Naomba huko kwa sababu na mimi nimejikuta tu, wala sikuwaza kwamba navyoanza kuzungumza nitazungumza hili, lakini Roho Mtakatifu.
Amen. Yeah. Siku moja niliwahi kukwambia, nikakwambia kinachotoka madhabahuni hapa hatupaswi kukizuia.
Amen.
Huwezi ukajua kwamba Mungu anapokiachilia kinaenda kukutana na nani wapi.
Ni kweli.
Kwa hiyo uliposema hivyo, mimi ni nani nibishe? Kwa hiyo nikushukuru kwa kunitwisha hilo junia zito la lumbesa ili nilibebe.
Amen. Amina, Mungu akusaidie.
Sikuwaza kihivyo. Mimi nilijua leo ni tarehe 3 sawa, lakini nilijua kama vile wenzangu wameshatangulia.
Ndio.
Ile tarehe 30 nilijua kabisa kwamba ninamaliza kwa sababu hatuna tena program nyingine baada ya hapo.
Ehe.
Sasa ya leo
Mungu amekuchagua tena.
umenichomekea vizuri.
Amen.
Ni kushukuru sana dada Potina.
Amina.
Mara zote nimekuwa nikisema kwamba ni majira ambayo Mungu ametupa kutumika na wewe.
Ndio.
Hakunaga bahati mbaya.
Amina.
Sisi tunaweza tukaliona kwa sababu nyingine, ziwe ni njema au mbaya, lakini unapopata neema ya kutumika na mtu kuna sababu nyuma yake.
Ndio. Amen.
Na tunawashukuru wasikilizaji wetu wanaoendelea kutuombea kwa majira haya kufanya hiki tunachokifanya. Mara zote nimekuwa nikiwaza hivi, na huwa ninamwomba Mungu nisije nikajisahau kwamba unapotumika kwenye madhabahu hii ukadhani unajua kuliko wengi, ni kosa na ni faulu kubwa sana.
Amina. Ni kweli.
Na kama Mungu ametuchagua kutumika kipindi hiki, wacha tutumike na tufanye kile ambacho Mungu anataka kufanya kabla majira ya wengine hayajaja, kwa sababu ninajua kuna nyakati ambazo Mungu atainua watu wengine, hicho ndicho ninachokiamini, lakini majira ambayo Mungu ametupa wacha tufanye.
Amen. Amen.
Lakini kipekee ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa kutumika pamoja na wewe.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amen. Asante sana mwalimu.
Tumekuwa tukiyakuta mazingira ambayo umekwisha kutuandaa kwa ajili ya kuingia kwenye neno. Mara zote mtu anaweza akajisahau akaona kwamba vipindi hivi vinaenda na vinamgusa, vinabadilisha maisha yake. Anasahau ya kwamba kuna mtu halali kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ni wimbo upi tunaenda kuanzaje, tunafanyaje, kipindi kitaishaje? Ni mtihani mgumu sana kuliko maelezo. Ninajua kwa sehemu ya kwetu tunaandaa haya masomo tunakuja nayo, lakini wewe umebeba kwa upana zaidi kuhakikisha kwamba vitu vingi vinafanyika. Na laiti kama msikilizaji wetu angekuwa anajua hilo, ningemsihi sana kupanua wigo namna ya kuweza kukuombea, kwa sababu ni vitu vikubwa, si vidogo.
Amen. Amen.
Unapozungumza kipindi, unazungumza mwandaaji, msimamizi anayehakikisha hayo mambo yanaenda. Na hata adui anapotamani kuvuruga huwa anawinda hicho pia. Anayeandaa asiwe na amani, asiwe na utulivu, afike mahali asifanye kwa furaha. Lakini mara zote sijajua kama umeelewa, nikifika hapa nakutaga na tabasamu la Potina. Na leo jamani wasikilizaji, ningetamani kama mngekuwa mnatuona YouTube. Ada Potina leo kapendeza. Yaani mimi wacha niseme, sijawahi kuiona hii ya leo mpaka nimemuuliza vipi mtoko wa leo ukoje?
Asante mwalimu.
Leo katoka kiafisa. Kwa hiyo hongera sana.
Asante mwalimu Wito. Jumatatu ya mwezi wa 7.
Okay, hapo nimekuelewa. Kwa nimshukuru sana Ibra kwa kweli, hongera.
Asante mwalimu.
Tukiona hapa anatabasamu manake mambo ya nyumbani yamekaa vizuri, amefanya kwa sehemu ya kwake, na nimekuwa mara zote ninatamani sana hizi shukrani ziwe zinamfikia kwa sababu ana mchango mkubwa sana.
Amina. Amen.
Yaani huwa mimi ninasema ukienda kwenye huduma, ukienda kazini wakati nyumbani hakujakaa sawa, hata ukilazimisha kutabasamu tutajua tu ya kwamba leo
Tabasamu alije.
kuna vitu haviko sawa. Lakini tumekuwa tukifika hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, unamkuta dada Potina anatabasamu, ana kicheko, anapokea simu yako vizuri, anajibu bila kuchukia, bila kisasi na kinyongo. Ujue kuna vitu vimetengenezwa.
Amen.
Na mimi wacha niseme leo, wamama mnakuwa tukitusema sana sisi, ukiona mama amefanya vizuri ujue yuko baba nyuma yake amekaa vizuri.
Amen. Amen. Asante sana mwalimu.
Kwa Mungu ambariki sana Baba G. Kwa kweli kama unatusikiliza mahali uliko, tunatambua huduma na utumishi wako mkubwa sana, na Mungu aendelee kukutunza kwa hiyo huduma.
Amen. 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 Asante sana, nazipokea kwa niaba.
Amen. Sasa leo ulikuwa unasema ninafanyaje hapa? Utulie hapo hapo.
Sawa. Mimi ni nani?
Wasikilizaji wetu leo ni yes.
Leo ndani yangu nimesikia msukumo wa kitu cha tofauti kidogo. Sasa kabla tujaanza, wacha tuombe. Bwana Yesu, ni saa nyingine umetupa kibali cha kuikaribia. Hii ni madhabahu yako, ni madhabahu yako teule takatifu ambayo umekuwa ukiitumia kwa ajili ya kufanya mambo makubwa. Umeipitisha kwenye dayosisi hii na kwa watumishi hawa ili wafikie watu wengi. Tunakubariki kwa ajili yao na kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Dada Potin ambaye amebeba zamu ya majira haya kuhakikisha anaisimamia hii madhabahu kufanya kile ambacho umekikusudia. Asante kwa watumishi wote. Tunakubariki kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Ni saa nyingine ambayo umetupa kutafakari hiki kilichoko mbele yetu. Tupe utulivu, tupe upako, tupe neema, tusikifanye kwa namna iliyo ya upungufu. Tupe kufanya kwa kiwango sahihi kitokacho kwako, kitakachogusa maisha ya watu na kuachilia alama. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Dada Potina, baada ya kukushukuru, leo nilitamani tuwe na ajenda moja.
Ndio. Ndio mwalimu.
Tumekuwa tukifundisha kipengele cha kwanza cha shukurani kwa maana ya kuwahimiza wasikilizaji wetu kumshukuru Mungu. Ni vizuri kabisa na tuko sahihi kabisa. Lakini leo nilitamani tubadilishe kibao.
Sawa.
Wewe kama msimamizi wa kipindi hiki, mwandaaji, nitaje na majina mengine yote, kama nimesahau tayaweka hapo. Na mimi kwenye nafasi ya kwangu ninatamani tuwaambie wasikilizaji wetu asante.
Amen.
Tuwashukuru kwa kutusikiliza, tuwashukuru kwa ushirikiano wa kupiga simu, kuandika meseji, lakini jambo la kipekee tuwashukuru kwa sadaka zao.
Amen. Amina. Amen.
Unaposikia redio inasikika kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, hata kama kukitokea changamoto ni za kawaida kabisa, hii ni mitambo imetengenezwa kwa binadamu, lakini wakati wote unasikia, unaguswa, unafarijika, unatendewa, unasikia shuhuda za watu, ujue ni sadaka ulizozitoa, ni maombi unayotuombea, ni ule muda wako unaoutenga kwa ajili ya vipindi hivi.
Amen.
Kwa nilitamani, ninajua Dada Potina sasa sikumwandaa mapema, hili na yeye limemdondokea kama la kwangu. Tunapoanza
Ndio.
kipande cha pili cha mwaka, kwa maana ya mwezi wa 7, na wale wenzetu wanasema ni mwaka mpya wa serikali, tunatamani tuwe na neno la asante kwa wasikilizaji wetu.
Amen.
Sasa nitasoma mistari kadhaa, nitasema kwa sehemu yangu, Dada Potina na yeye wakati wanajiandaa kusema neno la shukurani kwa ajili ya wasikilizaji wetu, sadaka zao, muda wao, wengine MB zao na kila chochote ambacho Dada Potina atajisikia baada ya mimi kuhitimisha hiki. Leo tunatamani tuwashukuru wasikilizaji wetu.
Amen.
Tusije tukakamua ng'ombe tu tukasahau kumlisha. Leo tunatamani angalau tutambue kile unachokifanya, tutambue nafasi yako, tutambue vile unavyotushauri.
Amen. Amen.
Kuna watu wamekuwa wakitushauri hiki hakijakaa vizuri. Juzi ile simu ilivyopigwa yule dada ambaye ana miezi 6, nilipata na message zingine kwangu, anasema hakuna shida, wakashauri vitu.
Ndio.
Nikaona namna ambavyo wasikilizaji wetu walivyo na umoja, upendo na wanavyotamani kila msikilizaji anapopita kwenye changamoto, isiwe ni changamoto ya kwake, iwe ni sehemu ya kila mmoja anayesikia.
Ndio. Amen.
Lakini pia tumeona watu wengine, tunapotaja watu wenye changamoto kubwa, kuna watu wamejitolea sadaka zao, wamewasapoti hao watu na kuwainua. Kwa kweli tunatamani tushukuru.
Amina.
Kwa nitasoma mstari michache, nitakuwa na maneno machache, alafu nitamruhusu Dada Potina pia aseme, alafu kule mwishoni tutakuwa na maombi ya shukrani kwa pamoja.
Amen.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 7 mpaka wa 9 tutausimamia kwa ajili ya shukrani zetu. Shukrani zetu kwa niaba ya Upendo Media na wengine wote kuwashukuru wasikilizaji wetu. Hatujatumwa jamani na mkurugenzi lakini kama kipindi tumetamani tushukuru.
Amen.
Anasema kwa sababu, tuanzie mstari wa 7. Kwa sababu hiyo ndugu, tulifarijiwa kwa habari zenu katika msiba na dhiki yetu yote kwa imani yenu. Paulo anajaribu kuambia Wathesalonike namna walivyoubeba msiba na dhiki waliokuwa wameipitia kwa moyo, kwa mshikamano. Anasema kwa kuwa sasa twaishi ikiwa ninyi mnasimama imara katika Bwana. Tafsiri nyingine, kusimama kwetu ni kwa sababu ninyi mnamtegemea Bwana, mnatuombea, mnatutia moyo, mnatusapoti. Mstari wa 9 ambao mara zote tumekuwa tukiutumia kwa ajili ya wasikilizaji, leo ninaugeuza kwa ajili ya Upendo Media.
Maana ni shukurani gani tuwezayo kumlipa Mungu kwa ajili yenu? Narudia huo mstari. Maana ni shukurani gani tuwezayo kumlipa Mungu kwa ajili yenu, kwa furaha ile yote tuliyoifurahia kwa sababu yenu mbele za Mungu wetu. Kwa kweli nimekuwa nikisikia deni kila wakati kwamba yamkini kuna wakati tulipaswa kufanya zaidi ya tulivyofanya, lakini wasikilizaji wetu mmetuvumilia, mmetupenda, mmetujali, mmetuthamini, saa zingine mmetuchukulia hata katika udhaifu wetu. Kwa kweli mmekuwa ni watu wa maana sana. Ninarudia tena kusema, unapoona hii redio inasikika ujue kuna mambo mengi. Kuna mishahara ya watu hapa, kuna masuala ya umeme, kuna masuala ya kulipia haya mawimbi ya sauti na vitu vingi ndani yake. Isingewezekana kwa dayosisi peke yake kuweza kufanya na kubeba mzigo huu, lakini zile sadaka zako, hata kama ulituma shilingi 500, ulituma shilingi 1000, 100,000, milioni, kwenye kiwango chochote ulichotuma, Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akumbuke hiyo sadaka yako na usipungukiwe. Kwa kweli tumemwona Mungu kwa namna ya tofauti sana toka redio hii imeanza na toka kipindi hiki kimeanza na toka kwenye nafasi ya kwangu nimeanza kutumika mahali hapa, hatujawahi kutindika kwenye kona yoyote. Ninapopata nafasi ya kutafakari na kuwaza gharama zilivyokubwa, ninajua ni kweli ni mkono wa Mungu uko juu ya madhabahu hii, lakini wewe ni miongoni mwa hao watu. Mungu akubariki sana. Tunathamini, tunatambua sadaka zenu mnazozitoa. Kwa kweli kuna wakati tunapopata taarifa kutoka kwenye simu inayopokea hizo sadaka zenu, hata viongozi wetu wanashangaa namna ambavyo mmekuwa na moyo wa kipekee. Mmethamini na kutujali sana. Lakini kuna watu wamekuwa wakitufuatilia kupitia mtandao, kwa wanatumia MB zao. Si gharama ndogo, ni gharama kubwa, na sio mara moja, ni kila wakati. Kwa kweli hilo mnalolifanya, Mungu awabariki sana. Lakini pia mnatenga muda wenu. Haimaanishi kwamba hamna ratiba zingine. Kutenga muda kwa ajili ya kusikiliza hiki kipindi kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, usije ukadhani ni jambo dogo, usije ukaliona ni jambo la kawaida. Kwetu linatubariki na ni la thamani sana. Saa zingine tunapopita mtaani tunasikiliza redio inasikika, na saa zingine mnapiga simu kwamba nimemshirikisha na mtu fulani na mtu fulani amevuka. Kwetu sisi tunatambua thamani ya kile mnachokifanya. Wasikilizaji wetu mmekuwa ni watu wa maana sana. Mmekuwa ni watu ambao hatuna namna ambayo tunaweza tukaieleza ikaelezeka. Utumishi wenu, huduma zenu, sadaka zenu na moyo wenu wa upendo, ukarimu na kujali umeifikisha redio mahali hapa ambapo ni redio kubwa inayosikiliza na watu wengi sana. Ukitaka kujua hilo, angalia, linganisha na redio zingine. Ina wasikilizaji wengi kutoka kona nyingi, na kwa maombi yenu tunajua kuna mahali ambapo Mungu atatupeleka kwenye viwango vingine. Mimi niishie kwa kusema tunafarijika sana kwa uwepo wenu. Mungu abariki sadaka zenu. Nimpe dada Poti na nafasi na yaweze kusema kabla hatujasema kile cha kumalizia kule mwisho kwa maombi ya shukrani kwa ajili yenu. Karibu.
Amen. Asante sana mwalimu wetu Mwasakifwa.
Amen.
Kwa kweli hii ni surprise.
Amen. Amen.
Aya, unajua pengine ningejiandaa
Ungetengeneza notes.
notes za kutosha.
Amen.
Lakini sasa kwa bahati mbaya ndio imekuwa surprise hivyo, lakini yote katika yote tunamshukuru Mungu na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hayo.
Amen. Amen. Amen.
Kama ulivyotangulia kuzungumza, umezungumza mengi.
Amen.
Umezungumza mengi na ambayo ni sahihi kabisa kwa msikilizaji wetu. Unajua pengine tunaweza kuzungumza hata tusimalize.
Kabisa, kabisa.
Tutazungumza hapa lakini hatutamaliza. Hata tungemwita mkurugenzi, sijui aje msimamizi, sijui aje wafanyakazi wote mmoja mmoja azungumze kwa habari ya wasikilizaji wetu, haitoshi.
Yeah. Haiwezi kufanana kabisa. Yeah.
Lakini zaidi ya yote mimi napenda nisome mstari mmoja tu hapa kwenye kitabu kitakatifu Biblia, Zaburi 133 mstari wa kwanza tu, tuishie pale.
Yeah. Amen. Sawa.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Yeah.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Yeah.
Ndugu ni kina nani? Ni wasikilizaji wetu pamoja na sisi hapa tuko studio, wasikilizaji wetu wako huko, mwingine kwenye biashara yake, mwingine ofisini kwake, mwingine nyumbani, mwingine yuko barabarani kwenye chombo cha usafiri, mwingine usafiri wake binafsi, mwingine kwenye baiskeli, mwingine pikipiki, mwingine bajaji, mwingine daladala.
Kabisa. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Kabisa. Mm. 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 Mm.
Lakini pengine hata madereva wanafungulia, watu wanasikiliza.
Yeah.
Wale wa mwendokasi pia wanafungulia, wamepiga simu.
Kabisa, kabisa. Na wamepiga simu. Yeah.
Kwa kweli sisi hawa ni ndugu.
Mm.
Ina maana pale alipo tumekaa pamoja kwa umoja.
Yes, kabisa, kabisa.
Kwa sababu kwa umoja wake, umoja ni upi? Ni ile hali ambayo amechukua kutusikiliza, lakini akapiga simu, akaleta hitaji lake, tukaomba pamoja, akamshauri mwingine, akamwombea mwingine.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yes.
Yaani mtu jinsi unavyobebea la mwenzako kuliona kwamba ni wewe. Kuna watu wanapiga simu na kusema kwamba yani mimi huwa nasikiliza tu, ninaona ya kwamba la kwangu halina umuhimu kama kuliko la mtu mwingine.
Amen. Mm, mm, mm. Yes. Kuliko la mtu mwingine.
Kwa hiyo kazi yake anasikiliza, anaingia kwenye maombi.
Amen. Yeah, yeah.
Lakini siku akipata nafasi anasema ngoja na mimi nipige niwashirikishe hili.
Mm. Yes.
Ushauri watu wanatoa.
Mm.
Kiukweli ninyi ni ndugu zetu, mmekuwa nasi kwa umoja na kwa upendo wa hali ya juu.
Amen. Amen. Amen.
Bila ninyi sisi tusingekuwa hapa.
Mm.
Kwa sababu tungeongea na nani?
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sisi tuko hapa tunazungumza tu, lakini mnatupa ushirikiano wa hali ya juu, mnatuonyesha umoja wa hali ya juu.
Mm. Yes. Kabisa. Amen.
Vile unavyoandika meseji yako, vile unavyopiga simu yako, na sisi tunajua kumbe tuna watu.
Mm. Mm. Kuna watu. Yes. Yes.
Hatuzungumzi wenyewe. Kumbuka tuwaone.
Amena kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi hili nimeondoka nalo na nimetamani ya kwamba kila mtu alitafakari, msikilizaji wetu kule aliko endelee kulitafakari kwamba wewe ni wa thamani sana mbele yetu na mbele za Mungu.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Hujachagua Upendo FM Radio kusikiliza kwa bahati mbaya, lakini ni makusudi maalum kabisa ambayo Mungu amekupa ili kupitia sisi na kupitia wewe sote tushikamane, tuwe na umoja, tuwe na mshikamano, tumsaidie mwingine.
Mm. Yes. Kabisa. Mm. Mm.
Kupitia wewe, kupitia sisi, kuna watu wengi wanavushwa, wewe mwenyewe unashuhudia.
Yes. Mm. Mm.
Kwa kweli tunakushukuru mno mno mno. Tutamani tuendelee kuongea, lakini muda ndio kama wote.
Umetubana.
Nirudishe kwa mwalimu.
Dada Poti, na nikushukuru sana na nihitimishe kwa kusema hivi, kuna watu kupitia redio tumefahamiana, tumetambuana na saa zingine tumepigiana simu. Ninawaza kama isingekuwa redio hii tusingeweza kufahamiana.
Amen.
Kwa hiyo nikushukuru sana. Sasa kabla tujahitimisha, kumbuka tuko kwenye awamu ya pili ya mwaka kwenye huu mwezi wa 7. Kwa ufupi na kwa dakika hizi chache tuwe na maneno ya shukurani kwa ajili ya wasikilizaji wetu.
Amen.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakubariki mno. Umetupa chombo hiki, kimetuunganisha na watu wengi, kimetuinulia ndugu, marafiki, jamaa ambao wamekuwa watu wetu wa karibu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa matendo yako makuu. Kipekee mno tumetamani siku ya leo turudishe shukurani zetu kwa wasikilizaji wetu kwa wema, ukarimu na kila wanachokifanya, ushauri na kututia moyo, sadaka zao na kila kitu. Mungu, tunakubariki kwa ajili yao. Paulo anasema ni kwa shukurani za namna gani tuwezacho kumrudishia Mungu kwa ajili yao. Wamefanya kwa ukubwa zaidi ya vile tulivyotarajia na bado wanafanya. Tunapoingia awamu ya pili ya mwaka huu 2023, endelea kujenga ndani yetu umoja, mshikamano, undugu na ushirika wa karibu. Tuchukuliane, tushauriane na kutiana moyo, ili mwisho wa siku madhabahu hii iwe ni mahali pa kukimbilia na kila anayekimbilia akakutane na neema yako. Asante kwa umoja kati ya watumishi na watumishi. Asante kwa umoja kati ya watumishi na wafanyakazi. Asante kwa umoja kati ya watumishi, wafanyakazi pamoja na diocese na viongozi wetu wote. Sifa na heshima zikurudie wewe peke yako. Tujalie huu moyo wa kushikamana ili mwisho wa siku tuguse moyo wako kwa umoja ulioko katikati yetu. Tunaiatamia redio hii, tunatamia TV na gazeti, tunaviachilia madhabahuni pako. Endelea kutupa maono na mafuta mapya kila inapoitwa leo. Katika jina la Yesu, bariki sadaka zao, bariki muda wao na kila wanachokifanya juu ya redio hii. Kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Mwisho wa surprise. Karibu.
Asante sana mwalimu wetu Mwasakifwa.
Amen, amen.
Nasi pia tunawashukuru sana watumishi wa Mungu kwa sababu kiukweli mnatusaidia na mnatuvusha katika mengi.
Amen. Sifa kwa Bwana. Amen. Tunamtukuza Kristo.
Bila ninyi pia sijui pengine tungekuwa wapi.
Yeah. Ni Yesu peke yake.
Amen.
Amen.
Asante msikilizaji, usiondoke. Hii ni sehemu ya kwanza, sehemu ya pili itafuata. Upendo FM Radio, amani kwa wote.
Wakati hapa tunaendelea kusikiliza matangazo, kuna kitu kipya ambacho kimetokea ambacho tumeona wacha tufanye kitu. Kuna wasikilizaji wetu pia wameitikia, wameandika meseji zao. Kwa tutakuwa na dakika 4, 5, 5 mpaka 6 hivi, angalau tusome baadhi ya hizo meseji, kwa sababu wakati dada Potina ananinongoneza hapa kama kipawa chake kilivyo, kaambia huko kuna meseji zimeingia, sio za mahitaji, sio za ushuhuda, zimebeba kila ambacho ndani yetu tulikisikia, kutambua na kuthamini kila ambacho wasikilizaji wetu mmefanya. Sasa kile kilichoandikwa tumetamani basi tukisikiliza. Kwa kabla tujaendelea, kwa sababu tunaendelea na kipengele cha pili cha uponyaji, tutaomba, halafu nitamruhusu dada Potina asome hizo baadhi ya meseji zikiwakilisha wasikilizaji wetu wengi. Ninajua tungeruhusu hapa meseji zingejaa. Sasa hawa walioanza tuzisome, alafu tutafikia mahali hapo tutazisitisha. Tutapokea simu, ni message tu. Sijajua dada Potina kama atajisikia kupokea simu moja au mbili, alafu tutaona cha kufanya. Basi kabla tujaendelea tuombe. Bwana Yesu, asante. Umekuwa kwetu Baba, umekuwa Mungu. Umetupa tena kibali na neema hii ya kuweza kuingia kwenye kipindi hiki cha pili. Tungeweza kuona ni kawaida tukaingia kwa namna ya kawaida, lakini tumetambua si kwa uwezo wetu. Lolote lingeweza kutokea tusiwe hivi, lakini kwa upendo wako, ukarimu na uwezo wako umetupa tena dakika nyingine za kuishi, dakika nyingine za kuwepo tena uweponi pako. Hebu tufundishe kukushukuru. Hatujakushukuru kiwango kinachofanana na matendo yako. Wewe ni wa ajabu. Umetuumba na unatunza kila kiungo kwenye maisha yetu. Unavifuatilia kila kimoja na kuhakikisha kinafanya kazi sawa. Hata tunafika mahali tunasimama kwenye madhabahu yako tunatumika. Maana yake mfumo wa hewa umekaa vizuri, tunaweza kupumua na kuongea. Moyo unasukuma damu vizuri ili kutuwezesha kuweza kuwa imara. Maana inawezekana na mapafu yanavuta hewa, na kila kiungo umekipa neema hiyo Bwana. Ingeweza kutokea saa hii kimojawapo kikapata itirafu, tusingeweza kusimama mbele ya madhabahu yako. Kwa tunaposimama tunauona ukuu na mkono wako. Tujalie hiyo neema tunapoingia kipengele cha pili, pamoja na uaminifu wako mkubwa juu yetu, tupe hicho kibali cha kufanya kwa sehemu ambayo Mungu utatujalia kuweza kufanya. Bariki dada Potina, tubariki na sisi wote wasikilizaji, nijalie na neema yako ya kila ambacho umekusudia tena asubuhi ya leo. Anza nasi tunapoenda kusoma hizi message na kuendelea na ujumbe wa neno la Mungu baadaye. Kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Karibu dada Potina.
Amen. Asante sana mwalimu wetu wa Mwasakifu.
Amen, amen.
Asante pia msikilizaji wetu wa Upendo FM Radio, amani kwa wote, ambaye tuko nawe sambamba kabisa wakati huu kupitia madhabahu yetu hii pana ya Upendo FM Radio, amani kwa wote. Sikutaja namba wala hatukumwambia mtu atume ujumbe, lakini kuna watu wameguswa na jumbe ziko nyingi, tutasoma chache tu kuwakilisha.
Yes, lakini kuna watu wameguswa.
Tutaka tusome zote hatutapata neno kama mwalimu alivyosema.
Sio rahisi. Yeah.
Huyu anaandika, shalom, mbarikiwe sana mwalimu Wito na dada Potina, tuna furaha sana kwa ajili yenu, mmetubeba na udhaifu wetu na masumbufu yetu, mmetuombea, mmetushauri, hamjachoka.
Shalom. Amen. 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 Wow.
Kwa kweli Mungu awatunze na familia zenu na kazi zenu, kila kilicho chenu kikakumbukwe na Bwana.
Amen. Amen.
Anaitwa Happy.
Barikiwa sana Happy. Asante sana.
Amen.
Amen.
Lakini mwingine anaandika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki. Kwa kweli mnatumiwa na Roho hata kutambua kuwa kuna jambo kwa wasikilizaji. Mmetufurahisha sana. Mungu azidi kuwaongoza.
Mungu abariki sana.
Shalom wapendwa, shukrani zenu tumezipokea kwa moyo mmoja.
Shalom. Wow.
Sifa na utukufu ni kwa Mungu tu.
Amen.
Yote twatenda kwa sababu Mungu ameruhusu yote.
Amen.
Mbarikiwe sana na huduma iendelee mbele kwa utukufu wa Mungu. Haika wa Tabata.
Haika sisi tunakiona na cha ziada. Mungu angeweza kusema ukagoma, lakini ukaambiwa na Mungu ukatii. Sisi linatubariki sana. Mungu abariki sana.
Amen.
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 Shalom mwalimu.
Shalom.
Shalom dada P.
Amen.
Shalom. Anaandika, mimi pia nawashukuru, mmeniinua sana kiroho.
Ndio. Mm-hmm. Mm.
Mungu ameachilia shalom ndani yangu kupitia ninyi.
Mm. Amen.
Mbarikiwe sana.
Barikiwa pia. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Dada Potna na mwalimu huyu anaitwa Jocelyn, anaishi Ukonga, na yeye huyu anashukuru sana, lakini yeye akatuma na sadaka yake ili kwenye maombi usimsahau, mwombee apate mtaji na Mungu amsaidie katika biashara zake pamoja na uchumi na yale madeni yake.
Amen. Amen. Ndio. Mm-hmm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Mungu amkumbuke kupitia shukrani hizi.
Amina. Mungu akukumbuke kupitia sadaka yako katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Mwingine anaandika, shalom dada Potna na mwalimu.
Shalom. Amen.
Nimemsikiliza sana mwalimu Wito alivyokuwa akitoa wasifu wako, nami naongezea.
Mm. Wachawe. Sasa usiruke neno hata moja kwa sababu hiyo ni kwa ajili yetu wote.
Ndiyo. Sawa.
Karibu.
Anaandika nami naongezea kuwa una uchaguzi mzuri mno wa nyimbo za kuabudu.
Ndio. Wow.
Huwa nabarikiwa sana ukiwa zamu.
Amen. Amen.
Mungu aendelee kukubariki mpendwa.
Amen.
Yeye ni Mama Kenneth wa Tegeta.
Kwa hiyo sasa, asante Roho Mtakatifu kwamba na wasikilizaji wetu sasa wanaelewa. Mungu awabariki wasikilizaji wetu. Asante.
Amen.
Unajua tusingoje mtu hayupo na unasema unajua, kuna wakati tunajua anayemtumia ni Mungu, lakini pia kutambua anachokifanya ni muhimu ili aendelee kukichuchumilia na kukiombea. Asante sana msikilizaji wetu.
Amen. Amen.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Naomba nihitimishe na ujumbe huu.
Usije ukawa hizo za huko chini umezi.
Ni nyingi sana mwalimu.
Amen.
Hizi ni baadhi tu katika hizo nyingi ambazo ziko hapa.
Amen. Sasa katika unazokagua chonde chonde, hizo ni za madhabahuni. Kwa hiyo ukafika mara ukasema hii imeandikwa kwa ajili ya Potna ukaiacha, soma.
Ndiyo. Sawa.
Amen.
Huyu anaandika, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Anaitwa Ana toka Kimara, na sisi kutoka katika sakafu ya mioyo yetu tumepokea hizo shukrani.
Ndio. Ndio. Amen.
Utukufu, heshima na adhama tunamrudishia Mungu kwa ajili yenu. Mungu awatunze, Mungu awe adui wa adui zenu.
Amen. Mm.
Nawapenda sana Mwalimu Wito na dada Potina, mbarikiwe sana.
Mm. Amen. Sasa wakati unasoma huo ujumbe ninafikiri kwamba nadhani ni redio pekee ambayo inaweza ikawa na wasikilizaji wenye uelewa mkubwa.
Ndiyo. Amen.
Yes. Yani wenye uelewa. Na ndio maana huwa ninaogopa sana kinapotokea kitu chochote cha kuvuruga.
Ndiyo.
Kwa nini? Kwa sababu angalia kiwango cha uelewa kupitia meseji zenye ujumbe mkubwa na mzito kiasi hicho. Mungu awabariki sana wasikilizaji. Tunajisikia fahari kuwa kwenye redio yenye wasikilizaji wa aina yenu. Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Umemaliza. Umehitimisha.
Zipo, bado zipo nyingi tu.
Ongeza mbili.
Sawa.
Ndio.
Huyu anaandika, haleluya.
Haleluya.
Nashukuru sana kwa masomo ya hapa Upendo Media.
Amen.
Kwa kweli namuona Mungu kupitia madhabahu hii pana.
Mm.
Mbarikiwe sana.
Amen. Mungu akubariki pia.
Anaitwa Amy.
Bariki sana. Amen.
Endelee.
Ndio. Moja ya mwisho.
Sawa. Anaandika, shalom.
Shalom.
Nabarikiwa sana na kipindi hiki.
Mm. Ndio.
Mungu azidi kuwatumia kwa viwango visivyo vya kawaida.
Amen.
Amen.
Amen. Baada ya hapo ni kwa kibali chako dada Poti, na tupokee simu moja tu ya mtu mmoja ambaye anataka kuwakilisha wasikilizaji wetu wote.
What?
Kwa mtindo huo wa message, inawezekana kuna mtu anasema no, mimi nataka nipige simu. Tutaruhusu simu moja tu, alafu baada ya hapo tutaingia kwenye, kumbuka wewe unayekuja unawakilisha wasikilizaji wetu wote.
Amen.
Sasa tutapokea huyo moja, alafu turudi kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo tunasubiria hiyo simu moja, alafu tutaendelea na neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Sawa sawa. Huyo hapa. Halo kwenye laini.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Wewe ni mtu mkubwa sana, ni mwakilishi wa wasikilizaji wetu wote kwa simu.
Amina mtumishi, nawapenda sana
Karibu. Tunakupenda pia.
kwa kweli. Sina maneno mazuri ya kuongea kuhusu Redio Upendo.
Amen.
Imenivusha, imenitoa kiwango cha, imeniweka katika sehemu ambayo siwezi kuelezea, kwa sababu nikikumbuka mpaka machozi yananitoka.
Mm. Mm, mm.
Na mafundisho ambayo watumishi wanafundisha hapo ni mazuri mno kupita maelezo, na viongozi wote ambao wako katika Upendo Radio Mungu awabariki sana watumishi, ninawaombea Mungu aendelee kuwapa viwango vingine zaidi na zaidi, ili tuendelee kuinuliwa, kwa sababu tulikuwa hatujui vitu vingi, lakini tumeelewa vitu vingi, na kupitia masomo ya kwenu tumeinuka kiroho.
Mm. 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 Amen.
Mungu awabariki sana, nawapenda. Mimi naitwa Mama Timo, niko Kinyerezi.
Mama Timo,
Ndiyo,
ni kama vile ulikuwa umeandaliwa kuwakilisha wenzako wote wanaotusikiliza kupitia redio hii.
ndiyo,
Ujumbe wa maneno yako umekuwa ni mkubwa na mzito mno.
ndiyo,
Umewakilisha kwa kiwango ambacho mimi na dada Potina tunaona ni mwakilishi bora kwa watu ambao wanamshukuru Mungu kwa ajili ya redio hii.
ndiyo.
Mungu akubariki sana. Kwa niaba ya wasikilizaji wetu wote, asante kwa huo uwakilishi, na sisi tunapokea hizo shukurani, lakini sifa na heshima tunamrudishia Mungu peke yake anayestahili hayo yote.
Amina mtumishi, amina,
Mungu akubariki, asante sana.
amina, asanteni.
Amen, asante.
Amen.
Amen.
Sawa.
Una neno lingine kabla tujaingia kwenye neno? Sema cha mwisho, unarudisha kwangu.
Nirudishe kwako tu. Mm.
Kuna chochote cha kuongeza? Kwa nini nimesema kuna neno?
Ndio.
Nadhani kuna kitu cha kusema. Sema neno alafu tuingie kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Karibu.
Ameni. Asante sana, kuna mengi sana lakini nishukuru tu, kumbe wasikilizaji nao wametambua kwamba tunatambua kile ambacho wanakifanya.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Amen.
Meseji nyingi pia ambazo zinaendelea kuja huku, wengi wanasema ikiwemo Maria na wengine.
Mm. Yeah, yeah.
Tunashukuru sana na tumefarijika sana kusikia ya kwamba mnatambua mchango wa wasikilizaji.
Amen.
Tunatambua kwa sababu bila ninyi sisi tusingekuwa hapa.
Amen.
Lakini pia mimi kwa niaba ya watumishi sijui
Karibu.
leo mwalimu wetu amefanya surprise hii kwa ajili ya msikilizaji, lakini mimi pia nisimame hapa nikiwakilisha watumishi wa Mungu.
Ndio. Amen. Amen.
Kiukweli wametuvusha, kiukweli wanatubeba, hawalali hawasinzii kwa ajili yangu, kwa ajili yako msikilizaji, kwa ajili ya madhabahu hii ya Upendo FM Radio, Upendo Media kwa ujumla, na familia zetu na kila kitu ambacho kinafanyika hapa.
Amen. Mm. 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 Amen.
Matokeo na matunda ambayo unayaona popote pale ni maombi ya watumishi hawa pamoja na ninyi wasikilizaji ambao mnasimama na kuomba kwa ajili yetu.
Amen.
Cha zaidi sana tuzidi tu kuwaombea. Unapokuwa katika maombi, usisahau kuwataja hawa watumishi ambao wanatumika kwenye madhabahu hii pana ya Upendo FM Radio, iwe ni kwenye radio, iwe ni kwenye TV, kwa sababu hawa hawa unawasikia huku redioni, mara hawa hawa unawasikia
Yeah, yeah. Amen.
bado wanatumika kule na sehemu nyingi. Makanisani wanatumika wao, kwenye mikutano ya injili ni wao, kwenye semina ni wao.
Amen.
Kwa hiyo wana kitu kikubwa sana.
Mm.
Yote haya wanafanya kwa sababu gani? Wamesimama kumwakilisha Mungu. Wao wanatubeba sisi, wanachukua madhaifu yetu wanayapeleka kwa Mungu, Mungu anayapokea. Lakini nawe pia unaposimama kuomba, kumbuka wao Mungu amewaandaa na amewapaka mafuta kwa ajili ya hicho. Kwa hiyo nasi tusiwaache, tuendelee kuwashikilia, tuendelee kuwabeba. Tunawabeba vipi? Kwa maombi.
Amen.
Kwa maombi yako, kwa maombi yetu, tutawasaidia, tutawabeba, hatimaye nao watafika katika viwango vingine. Huwa mara nyingi mnasema mtumishi bwana nibariki, mtumishi. Kiukweli wamebeba dhamana yetu kubwa sana katika maisha yetu.
Amen.
Tuzidi kuwaombea.
Amen.
Amen.
Sasa na mimi niseme kwa niaba ya watumishi.
Sawa.
Kwa niaba ya watumishi, chochote kinachofanyika kikakugusa, kikakuvusha, ukaponywa, ukatendewa, sifa, heshima na tukuzo vimrudie Mungu peke yake. Sisi ni binadamu na tuna madhaifu yetu, lakini unapotuona tunasikika hewani, ujue ni matokeo ya kile ulichotuombea.
Amen. Amen.
Mungu abariki.
Amina. Asante sana mwalimu.
Basi.